Askofu Benson Bagonza amesema ni hatari kugombana na dini. Amenukuliwa akisema hakuna bomu, hakuna mamlaka, hakuna risasi, hakuna fedha yeyote yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Ameongeza kwa kusema hakuna sheria inayoweza kufuta dini za watu katika mioyo yao. Hivyo ameshauri kuwa rasilimali zinazotumika kupambana na dini ni vema zikahifadhiwa au kuelekezwa katika kufanya shughuli zingine. Pamoja na jambo hilo, Askofu Bagonza amesema pia hakuna jambo gumu kama kupambana na madai ya haki za kizazi hiki. Tumsikilize.
Yako mambo mawili magumu kugombana nayo siku hizi. Kama una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili epuka, kwa sababu huwezi kuyashinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba wamelaralara, lakini haina maana watabaki wamelala, wataamka wakati wowote. Gen Z isiyo na itikadi wala dini ni ngumu sana kugombana nayo. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu, hakuna risasi, hakuna fedha, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Havipo. Havipo. Hakuna sheria inayoweza ikafuta dini katika mioyo ya watu. Wakomunisti walijidanganya, wakafuta, kasema hakuna Mungu, wakatangaza kifo cha Mungu, ameshakufa, hayupo. Nenda Urusi siku hizi uone makanisa yanashamiri. Nenda China, makanisa yanashamiri. Kwa hiyo hizi rasilimali tunazozitumia kupambana na dini tungezihifadhi zifanye kazi nyingine. Wakitaka waulize akina baba. Sisi akina baba tunaamini mtu mgumu sana kumshauri ni mama aliyemwamini nabii. Yaani mama akimwamini nabii, we mwanaume kaa pembeni, usigombane naye, hutamweza. Nadanganya akina baba? Eh? Mwanamke aliyemwamini nabii, hata ungefanya nini, piga garagaza, akichoka atarudi mwenyewe. Usigombane naye. Sasa ni sawasawa na mwanadamu aliyeshiba dini. Unapoteza muda wako wote kugombana na dini. Taasisi zote ziwekezwe katika majadiliano na kijana wa Gen Z, majadiliano na watu wenye dini. Bahati mbaya dini nyingine zinaosha watu akili zao na kuwajaza upumbavu, ndio unakaa kichwani. Sasa huwezi kugombana na upumbavu, lazima utafute njia ya kuzungumza nao, kuweka daraja la kudumu la mawasiliano na watu hao.